Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AKIC Online TV, niko hapa makao makuu ya BAKWATA Kinondoni, Dar es Salaam, ambapo kuelekea siku ya tarehe 31 mwezi wa 8 2024, ambapo kutakuwa na mashindano ya kuhifadhi Qur'an tukufu ya dunia kwa wanawake ambayo yatakayofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Tumekuja hapa kuzungumza na Sheikh Daktari Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana, Sheikh mkuu na Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuambie kuelekea siku hiyo maandalizi yake yakoje na mengine mengi ambayo yatakayojiri katika siku hiyo ya mashindano. Utakuwa nami Ami Shamte mwanzo mpaka mwisho wa mahojiano haya ambayo tunaenda kufanya na Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpaka hivi sasa maandalizi yakoje?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuelekea kwenye mashindano ya kina mama wasichana ya kilimwengu yatakayofanyika tarehe 31 mwezi huu wa 8 mwaka 2024. Maandalizi yanaendelea vizuri mpaka sasa hivi, na watu wanatakiwa wafahamu kwamba ni mashindano ya namna gani. Ni mashindano ambayo watashindana watu kutoka nchi 11, watu kutoka nchi 11 ikiwemo Tanzania bara na Tanzania visiwani. Na tunatarajia kwa idhini ya Mungu siku hiyo ya tarehe 31 mgeni rasmi kuwa ni Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunachotaka na kuwaomba Waislamu na wasiokuwa Waislamu bali Watanzania wote kuhudhuria katika siku kubwa kama hiyo ambayo mashindano yataanza asubuhi mpaka saa 7. Yaani anayehudhuria ajitahidi kufika saa 12 ambapo atakuwa amepata nafasi ya kuweza kukaa mahala pazuri kwa ajili ya kushuhudia tukio kubwa la ajabu ambalo halijawahi kufanyika ila linafanyika katika nchi yetu ya Tanzania, katika jiji la Dar es Salaam. Tunaomba watu wote wafike kwa himma kubwa na kwa wingi ili waone ni nani atakayeweza kunyakua ushindi mkubwa katika wakina mama kutoka dunia nzima. Na kuna nchi kubwa ambazo watashiriki ndani yake kama vile Marekani, Ujerumani, Sudani, Misri na nyingine. Kwa hiyo wahi nafasi yako, wahi mahala pako, uje ushuhudie mwenyewe badala ya kungojea kuambiwa.
Naam Mufti, Ni zawadi ipi ambayo imeandaliwa kwa yule ambaye atakayeibuka mshindi katika siku hiyo ya mashindano?
Naam. Ni zawadi kubwa ambayo hatutaki kuitaja sasa hivi.
Naam.
Tukiitaja sasa hivi itachejuka, lakini ni zawadi kubwa, tutaitangaza karibu karibu kabisa ya mashindano kuanza. Lakini ni zawadi nono na ni jambo kubwa sana litafanyika. Labda ndugu mtangazaji bado hujaelewa mambo ambayo yatafanyika siku hiyo. Lakini katika jumla ya mambo ambayo yatafanyika kutakuwa na kupewa tuzo mwenyewe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na pia atapewa tuzo mgeni maalum, manake Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye mgeni rasmi. Kisha tuna mgeni maalum, naye ni katibu mkuu wa Rabitatul Alami Islami, The Muslim World League, Dr. Muhammad Abdul Karim Al-Isa. Yeye atakuwa ni mgeni maalum kutoka Saudi Arabia, Makkatul Mukarrama, ambaye atahudhuria katika mashindano hayo, naye pia atapewa tuzo vile vile. Lakini kama haitoshi, pia kutakuwa na tuzo watakayopewa wasomaji waliopita huko nyuma, waliokuwa na sauti nzuri, waliokuwa wakisoma vizuri, walioshangaza ulimwengu na kufanya ulimwengu wa Kiislamu iwe ni kiigo kwao, walikuwa wakiigwa kama Muhammad, kama Abdul Basit, Muhammad Samad na kama Al-Husari, ambao ni wasomi wakubwa kabisa wa Qur'an katika dunia hii. Wote watapewa tuzo, kama si watoto wao watapewa wajukuu zao ambao watahudhuria siku hiyo. Lakini pia kutakuwa na tukio la kufunguliwa au kuzinduliwa msahafu wa kielektronic ambao utazinduliwa siku hiyo. Hilo ni jambo kubwa sana katika dunia ambalo litafanyika siku hiyo ya tarehe 31 mwezi huu wa 8 mwaka 2024. Ndio maana maneno yangu ya kwanza nimesema wahi, usije ukakosa nafasi ukakosa kuona mambo kama hayo mwenyewe kwa macho yako mawili.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam Bi Mariam Mtambo alikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Okti Mariam Miraji Mtambo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam, JUAKITA iliyokuwa chini ya BAKWATA.
Naam madam, ni kwa mara ya kwanza katika taifa letu tunaenda kushuhudia mashindano ya Qur'an, tena hasa kwa kina mama, ni maalum ndio ambao wenye mashindano yao. Kama mwenyekiti wa kina mama umelipokea hili kwanza?
Nimelipokea kwa ufahari mkubwa sana, kwa sababu ni mashindano ya kidunia, na kama mashindano ya kidunia ya wasichana ni jambo ambalo kwetu tunasema ni miujiza. Qur'ani inaletwa katika nchi yetu kwa mara ya kwanza, na nchi yetu imekuwa ya kwanza kufanya mashindano haya ya Qur'ani Tanzania.
Wito wako ni upi katika jamii yetu?
Wito wangu, tujitokeze wakina mama kwa wingi, nchi mbalimbali, mikoa mbalimbali. Hili jambo ni kubwa sana. Isitoshe, mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais wa nchi ya Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan ni mwanamke. Tunapofika pale na yeye atajisikia faraja na furaha kubwa. Na kitabu cha Qur'ani ndio kila kitu. Tutakapokuja pale tukasikia watoto wetu wanavyosoma Qur'ani tukufu, juzuu 30 wamezihifadhi, watoto wa umri wa miaka 7. Kama wanawake tukijaa katika ukumbi ule, uwanja ule, sisi ni walezi. Mama yoyote ni mlezi, atafarijika. Mama asiyojua Qur'ani atazidi kuhamasika, anayejua Qur'ani atazidi kufurahi na kusikia faraja kubwa, na itatusaidia pia kumjenga mtoto mwingine ambaye hana uwezo wa kusoma Qur'ani, atatamani na yeye kusoma. Tukasema watoto pia ambao wa shule kuanzia umri wa miaka 7 waje kujionea watoto wenzao walivyohifadhi kitabu cha Qur'ani.
Madam, asante sana.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Makamu mwenyekiti wilaya ya Ilala, Jumuiya ya Kiislamu iliyoko chini ya BAKWATA, alikuwa na haya ya kusema.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Ukti Ashley Hans Leopold, ni makamu mwenyekiti wa wilaya ya Ilala, Jumuiya ya Kiislamu Tanzania chini ya BAKWATA, lakini pia ni mjumbe wa mkoa wa Dar es Salaam, Jumuiya ya Kina Mama wa Kiislamu Tanzania.
Naam madam, kuelekea mashindano yetu, maandalizi yakoje mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi maandalizi yamekaa vizuri sana. Kama makamu mwenyekiti wa wilaya ya Ilala ambayo ina kata 36, tumejipanga vizuri, kina mama wa kata zote kufanya uhamasishaji kata kwa kata, mtaa kwa mtaa, msikiti kwa msikiti. Mpaka sasa hivi tuko vizuri sana. Kina mama wameipokea vizuri sana taarifa hii ya mashindano ya kidunia ya wasichana kuanzia umri wa miaka 7 mpaka 25. Mahakika imeleta ushawasha mkubwa na fahari kubwa kwa sisi Waislamu wa nchi ya Tanzania kupata nafasi hii ya kuwa mashindano wenyeji, yani kuwa wenyeji katika mashindano haya, na ni kwa mara ya kwanza yanaasisiwa na Tanzania kupata kuwa wenyeji ni fahari kubwa. Kwa hiyo kina mama wameyapokea vizuri na wamehamasika vizuri sana.
Naam mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikia Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akihamasisha Watanzania wote wake kwa waume kuweza kujitokeza kwa wingi hiyo siku ya tarehe 31 mwezi wa 8 2024 Katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuja kushuhudia wakina mama wakionyesha uhodari wao katika kusoma kitabu kitukufu cha Qur'an. Lakini pia Mufti akisisitiza kwamba siku hiyo itakuwa si siku ya kawaida, kwani kutakuwa na surprise nyingi ikiwemo kuzinduliwa kwa msafu wa kielektroniki ambao kwa mara ya kwanza utazinduliwa katika siku hiyo ya mashindano. Lakini pia Mufti akihamasisha tujitokeze kwa wingi, bila kusahau zawadi nono ambayo imeandaliwa kwa yule ambaye atakayeibuka kinara katika siku hiyo. Nikiripoti kutoka hapa makao makuu ya BAKWATA, mimi ni Ami Shamte, nyuma ya kamera Muhammad Khabeish. Asante sana.